Mkuu wa Mkoa, ninashukuru kuwepo mahali hapa. Kazi tuliyoanza ya dayosisi yetu ina changamoto nyingi, changamoto nyingi. Kwa hiyo najua hamtanichoka, nataka kugonga na kubisha milango kwenye ofisi zenu. Nyie mna upana mkubwa, mweze kutuelekeza ni jinsi gani tutakwenda. Lakini changamoto ya kwanza ambayo inagusa mkoa wa Tanga, na namshukuru Mheshimiwa mbunge wangu Shikilidi yuko hapa, ni chuo kikuu cha Sekomo. Chuo kikuu cha Sekomo ambacho kiko katika mkoa wetu wa Tanga. Chuo kile kimefungiwa udahili kutokana na changamoto mbalimbali, lakini tumeanza kujibu changamoto kuu tatu ambazo TCU imetuomba lazima tuzijibu, ndipo chuo kiweze kuruhusiwa, na tunatakiwa kuzijibu kwa haraka kabla ya tarehe 15 Januari. Changamoto ya kwanza ni kwamba ifanyike graduation ya wanafunzi wachache ambao walikuwepo pale. Kwa hiyo tumeshaifanya tarehe nafikiri wiki ile iliyotangulia siku ya Jumamosi, na kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ulikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ile, na kwa kweli ulimtuma Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Muheza, Injinia, tunakushukuru sana kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa, amefika kwa kweli na kutupa salamu zako ambazo zilitia moyo sana kuonyesha kwamba tuko pamoja na tushirikiana. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tumekimaliza, graduation imefanyika. Kipengele cha pili ni kwamba tuwe na uongozi ambao ni uliokamilika, maana tulikuwa na kaimu, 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 kaimu. Sasa TCU imetuambia lazima tuwe na viongozi wanaotambulika ambao wako full, substantive VC. Kwa hiyo tumeshamwajiri Profesa Vincent Kilio ambaye ndio Vice Chancellor wa chuo chetu, na kuajiri pia Profesa Joseph Matia ambaye ndio VC upande wa Finance and Planning, na Profesa Edward Bagagasho kwa upande wa Accounts. Kwa hiyo hicho nacho tumekimaliza kipengele cha tatu. Cha tatu kigumu, tunatakiwa tuonyeshe chuo kwamba kina uwezo wa kulipa mishahara basi ya wale watumishi angalau waliopo, tupeleke payroll 5. Sasa payroll yetu ya wale watumishi wachache walioko pale kwa mwezi ni milioni 20. Kwa hiyo tumejitahidi tumelipa mikupuo miwili angalau. Kwa hiyo tunadaiwa milioni 60 mpaka Januari tarehe 15 ziwe zimefika tumelipia ili tuweze kuruhusiwa kuendelea na udahili. Si kupenda sana sifanye harambee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Halmashauri yangu kuu iliomba kwamba sasa tufanye harambee tukusanye milioni 60. Nikamwambia hapana. Kwa ujumla wake katika dayosisi tunadaiwa madeni mengi. Nilipoangalia juu juu tunafikisha kwenye bilioni labda hata 6 hivi. Sasa unadaiwa bilioni 6 ukianza harambee ya milioni 60 ambayo unaweza kupita pita tu kwa wazee hapo, sasa nipe 500,000 nipe hapo, labda hili tulifanyie kimya kimya. Lakini hiyo harambee itakayokuja, jamani, tutapita kwenye vituo vyetu na kuomba support yenu na marafiki zenu muweze kutusaidia ili tuweze kuvuka katika hatua hii.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.